OSTV kwa ajili yako.
E bana, mtazamaji wa OSTV Tanzania, OSTV Tanzania iko mitaa ya Kiangu, inaitwa mitaa ya Bima, au sio? Tunakuonyesha hali halisi the way vile mvua inavyoendelea kunyesha na the way vile imeleta maafa kwa wakazi wa mkoa wa Mtwara hapa Mtwara mjini, au sio? Na hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo, hali si mzuri. Hapa nilipokopo ni barabarani na huu mtaa kuna wakazi ambao wanaishi. Kama unavyoona huyu jamaa anatoka mkuja kuichomoa baiskeli yake ambapo ilizama kule. Kuna maafa makubwa ambayo yanaendelea. OSTV Tanzania kwa ajili yako. Ngoja tupige na story kidogo mzee baba. Pole sana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Abduli na Manoro.
Abduli, wewe unaishi mtaa huu?
Naishi mtaa huu.
E bana, wewe unatoka kule tumeona kwenye maji makubwa kabisa unarudi na baskeli. Labda kwa uchache kule hali ipoje?
Bwana, kule hali ni mbaya zaidi. Yaani hali mbaya sana. Wananchi wanahitaji msaada huko nyuma huko. Wewe haupiti.
Mamangu hautoweza kupita kule. Hautoweza kupita. Msitumie njia mimi nafikiri. Yeah, msitumie njia.
Labda uzunguke kule kwanza ukute na sababu pale kuna watu kwenye gereji pale. Labda uzunguke kule ndio utapata pale nafasi ya kupita.
Kuna maafa yote labda watu kupotea huku?
Hakuna mtu aliyepotea wala aliyekufa.
Hakuna. Okay, asante sana mzee. Poleni sana. Mtazamaji wa OSTV Tanzania, hii ndo hali halisi. Hii ndo hali halisi ambayo inaendelea katika huu mtaa wa Kiangu. OSTV Tanzania kwa ajili yako tuko hapa, tunakuletea kila kitu ambacho kinaendelea. Hii inatokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha mfululizo katika mji wa Mtwara, hapa Mtwara mjini, au sio? Kama unavyoona watu wanatoa maji ndani wanaleta nje. Hii imetokana na mvua kali ambayo imenyesha. Sisi tutajaribu kuongea nao watuambie kwa upande wao labda kwa ndani kuna athari zipi ambazo zimetokea. Pole sana.
Asante.
Mtazamaji wa OSTV Tanzania, hii ndio hali halisi ambayo sasa hivi inaendelea mkoani Mtwara, hapa Mtwara mjini. Nipo na mzee baba hapo, mambo vipi?
Ah, fresh kama kawaida.
Eh bana, pole sana.
Asante.
Kwa uzoefu wako, kwa the way unakaa mtaa huu hapa, ishawahi kutokea hali kama hii?
Isha kutokea sana ndo.
Mafuriko kuingia mpaka ndani ya nyumba yenu hii?
Ah, kwa hapa haija kutokea. Hii ndo kwa mara ya kwanza kabisa. Ila mara nyingi waga naishaga tu hapo nini nini, lakini da ndo hivyo sasa tutafanyaje yani?
Kuna athari zipi ambazo labda zimetokea humu kwenu?
Ah, athari zipo kama magonjwa kama hivyo, unajua mafuriko kama kuna kitu kinaitwa eruption disease of disease, yani kuna kupo na magonjwa fungus nini nini, maji machafu kama hivyo.
Mtazamaji wa OSTV Tanzania, kama wanavyoona, hii ndio hali halisi. Hii ndio hali halisi ambayo inaendelea maeneo ya Kiangu hapa mkoani Mtwara. Kila ninavyozidi kwenda nazidi kuzama. Sio hali ya kufurahisha, yani sio hali ya kufurahisha kabisa yani. Director wangu kuwa makini, director wangu kuwa makini. Nipo kwenye nyumba ambayo imeingia na maji kabisa hapa. I say. Director wangu kuwa makini, kuwa makini. Njoo, njoo director wangu. Njoo director wangu. Mvua ambayo inaendelea kunyesha mji wa Mtwara imesababisha haya maafa. Na kwa mbali inasikika tangazo. Kwa mbali unamuona mtu yule kule, kuna ndugu yetu pale yupo katikati ya maji na begi lake, anajitahidi kujikomboa, labda kuna vitu ameenda kuvitoa, anakuja huko kidogo ambapo sisi tupo kuna hali nzuri ya kiusalama, lakini kiukweli hali si mzuri, hali ni mbaya. Mvua imesababisha mafuriko, nyumba zimeingia maji kama unavyoona, hali si mzuri. Na tunamwona pale ndugu yetu naye pia anakuja upande ambao sisi tupo huku kwa ajili aone anajisaidia vipi. Du, inasikitisha sana. Hali ni mbaya. Hali ni mbaya sana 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 kiukweli, hali ni mbaya. Tupo na mzee mmoja hapo tulikuwa tunamuona kwa mbali yupo katikati ya maji anavuka anakuja kwa upande ambao sisi tupo, akiwa ni mmoja kati ya waathirika wa hizi mvua ambazo zinaendelea. Habari yako?
Mzuri bwana.
Shikamoo.
Marhaba.
Pole sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Omar Hamis Abdalla.
Omar Hamisi Abdallah. Hii katika maisha yako, by the way, wewe ni mkazi wa maeneo haya?
Tena hasa.
Una nyumba hapa au umepanga?
Nyumba yangu ile pale.
Nyumba yako mmoja kati ya nyumba ambazo zimeingiliwa na maji.
Moja hapo ni mimi. Yeah.
Kwanza labda tujue katika mazingira ambayo mnaishi hapa kuhusiana na watu ambao mnaishi, kuna watoto, jamii kwa ujumla, kuna athari zozote labda taarifa za mtu kupotea na maji?
Kwa kweli ni mapema mno, siwezi kujua toka hili jambo limetoka ghafla. Hii mvua imeanza toka saa 8 usiku. Kwa hiyo toka nimetoka saa 8 ndio mara ya kwanza ile nimetokea hapa sasa hivi. Kwa hiyo siwezi kutoa taarifa ambazo si za kweli kwamba amepotea au ama hajapotea. Kwa hiyo najua kwamba mimi kwanza kujua afya yangu ni bora, nashukuru mimi mwenyewe kwanza.
Mule kwenu ambapo unakaa kwenye nyumba yako watu wote wapo salama?
Ni mimi watu wote kwa salama niliotoa wote baadaye kabla nikasikuwa naweka vitu sawa hivi visipotee. Kwa nimeweka vizuri katika mazingira ambayo yanatakiwa nimejaribu kadri ile hali ambayo ilivyo. Lakini pamoja na hivyo maji yameingia, vitu vyote vimeloa.
Kwenye nyumba yako kuna vitu gani labda kwa haraka haraka ambavyo vinakusababishia hasara kubwa?
TV mbili kubwa zenye inchi 55, moja inchi 50, moja LG, moja Samsung.
Zote zimeloa, zote zimezama.
Zimezama ya. Ndio maana nimechelewa kutoka kwa sababu nilikuwa najaribu jinsi gani ya kusolve ile vitu na vinginevyo kama friji nazo zimepata shida na godoro kama 6.
Pole sana, pole sana.
Na vitu ambavyo vina redio, sabufa, vitu kibao tu ambavyo havihesabiki kwa kweli.
Ilishawahi kutokea tatizo kubwa kama hivi?
Yani hii kwa hii maradufu. Yani kwa mwaka 2012 ilitokea kama ile, 2017 ilitokea kitu kama hicho. Juzi juzi tu kabla hii mwezi wa 12 mwanzoni maji yalitokea, wenzetu walipata athari, lakini sisi hakutufika kama huko, lakini wakati katikati walipata shida.
Mzee wangu pole sana.
Haya, nashukuru Mungu.
Nashukuru sana pia. Mtazamaji wa OSTV Tanzania, kama unavyoona katika maeneo ya Kiangu imelazimika kuja mpaka kwa mtumbwi. Kama unavyoona mtumbwi unatumika kwa ajili ya kuvusha vitu ambavyo vilikuwa vimeathirika katika baadhi ya nyumba, kwa sababu kuna baadhi ya nyumba kama tulivyokuambia maji yameingia ndani kabisa. Kwa hiyo imelazimika kuja mpaka mtumbwi unatumika kwa ajili ya kuchukua vitu ambavyo vipo ndani ya nyumba na kuvileta nchi kavu ambapo watu wapo. Zoezi la kwenda kuokoa vitu bado linaendelea na mtumbwi unatumika kwa ajili ya kwenda kuokoa vitu ambavyo vipo ndani ya nyumba. Nipo katikati ya maji, maji mazito. Habari yako mama?
Nzuri za saizi.
Salama, shikamo.
Marahaba, hali?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Zuhura B Katambo.
Pole sana mama.
Haya.
Hii mvua kwako wewe, unakaa nyumba gani katika maeneo haya?
Hii hapa.
Hii ambayo iko mbele yetu hapa. Maji yameingia ndani?
Mote hakuna sehemu palipobakia, mote imejaa.
Pole sana.
Asubuhi tumesimama. Sasa tunafanyaje? Watatusaidiaje? Watusaidie jamani. Mifereji huko hawataki kuweka. Wangeweka mfereji kutoka kule mkubwa mpaka kufika bichi ingekuwa nafuu. Sasa hii adhabu kara.
Ndani watoto wapo salama lakini.
Ndio tumesimama, si ndio naona familia yangu tumesimama sema wote hapa.
Amani amani, hakuna mtu ambaye amepotea.
Kupotea hakuna aliyopotea, lakini ndio adhabu ndio hatujala tangu asubuhi, hata kunywa chai tumesimama tu hivi. Tangu asubuhi, tangu jana usiku saa 5 usiku. Hatari.
Poleni sana, hii kweli hatari. Kwa haraka haraka labda serikali wasaidie nini?
Watusaidie tu tuweke mfereji mkubwa toka kule mpaka kule, hata mfereji kutoka hapo kupeka huku. Hii karaha hatuna raha.
Pole sana mama.
Haya.
Bana mtazamaji wa OSTV Tanzania, hii ndo hali halisi ambayo ipo. Hali halisi hapa Kiangu, hali iko hivi. Mzee baba tutatoboa.
Sijui kama tutatoboa.
Mbona tunavyozidi kwenda tunazidi kuzama tu. Mpaka napata wasiwasi.
Tutatoboa.
Hali si mzuri, maji ni mengi. Mwenyewe unashuhudia, maji ni mengi na bado mvua inaendelea kuja. Mungu tunusuru, Mungu tujalie tusipate madhara yoyote. Hali si mzuri. OSTV Tanzania inakujuza kila kitu ambacho kinaendelea mkoani Mtwara na maeneo yote ambayo tumepata taarifa kwamba yameathirika. Dada pole sana. Nipo na director wangu shupavu kabisa, director Faisal. Mimi naitwa Moha. OSTV Tanzania kwa ajili yako. Tupo na mzee wetu hapa naye taka tuzungumze naye. Habari yako?
Salama, habari za kazi?
Salama, shikamoo.
Marahaba, hali nasemaje?
Salama, pole bwana matatizo.
Asante sana.
Wewe ni mkazi wa muda mrefu hapa Kiangu.
Yani muda mrefu sana yani.
Mvua ambayo leo imesababisha mafuriko kwa upande wako imesababisha athari zipi?
Si athari kubwa sana yani. Yani kwanza ndani mwangu vyumba vyote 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 vina maji.
Pole sana.
Asante sana.
Vipi ndugu zetu, jamaa na marafiki ambao mnakaa nao ndani, wazima wote salama? Lakini
Kwa afya zao ziko safi na wote wako salama. Lakini kama hali unavyoona maeneo yote unayoona kama ilivyo hapa ni maji tupu. Na yani naweza kusema nyumba hii imebahatika, lakini nyumba zingine zote za upande wa tunakoangalia maji yako ndani.
tunaambiwa kwamba kujaa kwa maji maeneo ya Kiangu mara nyingi inatokea. Vipi kwako wewe inavyotokea, haijawahi kutokea kama hivyo ambavyo imetokea leo?
Yani mimi toka niingie hapa nyumba yangu haijawahi kuingia maji. Lakini
Mwaka gani umefanya makazi rasmi hapa?
mimi na miaka zaidi ya 23 hapa. Kwa hiyo ndani mwangu maji hajawahi kuingia. Lakini mwaka huu yamezidi.
Kwa maana maji yalivyoingia ndani leo hii hata kulala imekuwa shida. Najua sasa hivi limesha kucha. Serikali imetangaza baadhi ya sehemu za kwenda kukaa, kama ushasikia labda.
Nimesikia, nimepata taarifa.
Nimepata taarifa. Msaada mwingine wa haraka haraka ambao unahitaji labda kwa serikali, kwa nyinyi waathirika wa haya mafuriko maeneo ya Kiangu, kitu gani ambacho mnahitaji?
Sisi msaada mkubwa kabisa watujengee mtaro. Yaani huo ndio msaada toka mkubwa sana yani. Achana kutuambia sisi tuende tukakae shuleni. Huo utakuwa sio msaada, hiyo ni temporary, msaada wa temporary, lakini msaada mkubwa wajenge mtaro. Maana ile maji yakitoka hapa kwa sababu wao wamejenga mtaro kutoka kule India Quarters kuelekea huku. Lakini sasa walikoelekeza huku wameelekeza kwenye makazi ya watu. Alafu hawajaondoa kuyapeleka pwani. Kwa hiyo sisi hapa maana ndio tunayeumia. Wenzetu kule walikoyatoa wako safi. Lakini sisi tunako yalako kuja huko ndio ambako tunakoumia.
Poleni sana.
Asante sana.
Bana mtazamaji wa OSTV Tanzania, hali halisi tumekuonyesha, au sio? Na hivi ndivyo ambavyo imekuwa katika maeneo ya Kiangu, moja ya sehemu ambayo imeathirika sana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Kama hivyo unavyoona, bado mvua inaendelea kunyesha, lakini athari imekuwa ni kubwa sana. OSTV Tanzania imeendelea kukujuza.